Hello my good people, hello everyone. Hope you are fine, hope you are good this beautiful morning. And I am also fine, guys. Na watu wangu, sijui kama mmeona venye Mungu wetu ameanza kufanya kazi. Sijui kama mmeona pia nguvu za Mungu hauwezi zitofautisha na za mchawi. I'm sorry to say that. Guys, nimeona magaidi wameingia kwa TRUEK. Kuingia kwa TRUEK wamekuta mamake na mamake akaweza kufungua mlango bila kujua. It like hakupewa rules za ile nyumba that haufai kufungulia mtu yoyote nyumba. And so I'm happy with that mother, sababu alikuwa na maswali, alikuwa anauliza mwenye ameingia pale akipretend yeye ni polisi na kumbe pia yeye ni gaidi, ako pamoja na akina Otis. And so guys, wakati walikuwa wanamuharass, imefika mahali sasa wakaona atupati je, atupati bibi yake, hatuoni watoto, sababu huyo mama na yeye amejaribu sana kuficha hata watoto wako wapi, na labda ako na wao kwa nyumba, lakini amejaribu sana kuficha. Hata akiteswa yeye amesema hawezi tomboa siri yoyote. And so ikafika mahali au watu wakaanza kubeba vitu za Je. Mm-hmm. Walikuwa wanapanga venye wataomoka, walikuwa wanapanga venye wataenda na hizo vitu. Imagine hadi wanaanza kusema venye watauza TV, wako surprised. Hiyo TV ni kubwa aje? Alafu anasema Je alienda kazi wapi na ananga kazi? Sababu wanajua tu Je ni YouTuber na ile kazi yenye anafanya wanaona hii kazi haiwezi pea Je pesa. So Otis anaringa sababu wako pale na nguvu zake za giza, anajaribu kufanya mambo yake pale, lakini Mungu na yeye ni nani? Yaani Je amekuwa prophet wa ukweli? Yaani Je anawaambia maneno mpaka wao wenyewe wanashtuka, ai, huyu amekuwa mchawi mwenzetu ama ni nini? Huyu anatumia nguvu za Illuminati ama ni nini? Yaani wale watu wamebelieve that pia Je ni wa chama yao. Wamebelieve that Je hizo si nguvu za Mungu. Je ni wa chama yao ya uchawi, Je ni wa chama yao ya Illuminati. So pia wao wameshtuka. Sasa ile kitu yenye imenishtua kabisa, wametoa meza, wakatoa tule tu vitu twingine vizuri, na wakajua sasa tumefaulu, acha turudie TV. Guys, tu venye wameenda kutoka kwa mlango, TV haisongi, wao wenyewe hawasongi. Tunaona pale wakiambiana, oh, haisongi, sujaribu kusukuma, haisongi, sujaribu kufanya, haisongi. Mpaka tunaona Otis mali anafanya na nguvu zake, lakini nguvu zake anakuta hakuna, in fact zinamuangusha. Wanakontroliwa na hizo nguvu zake na Je wakiwa mbali. Na niko sure walikuwa wanakuja kwa nyumba ya Je sababu walikuwa wanajua Je akisikia wako kwa nyumba yake wataacha kusaidia yule shosho akimbie kuokoa vitu zake. Lakini Je na yeye amesimama na Mungu, huyu shosho ni lazima tumsaidie. Si tuliambiwa ni lazima tumsaidie? Na si tuko na mtume mwingine apart from Elijah? Si kuna mtume mwingine alitokelezea akasema ni lazima tusaidie huyu shosho? So hizo nguvu ndizo zinaenda kupigana mpaka kwangu. Hizo nguvu, huyo Mungu ndiye ataenda kupigana mpaka kwangu. Na tumeona huyo Mungu akipigana, tumeona huyo Mungu akizuilia mali ya nje kwenda. So guys, that is the power that we want. That is the power that we want. Pastor Nancy, we salute you sababu ulizaa mtoto na mtoto akapata nguvu kama zako. So guys, for me I'm really happy for this. Mimi nimeona that Mungu pia anapigana vita. Tukiona vita zimekuwa mingi, mambo ya shetani imeibuka kukua mingi, pia Mungu anaenda akiteua watu wake wa kufanya kazi yake. Mimi ningeomba hizi nguvu zipewe wale watu wote ambao ni, siwezi sema righteous because there is no righteous person. Yule mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya kusaidia watu kama akina Senior Dave, wakuwe yani wamezingirwa na nguvu kama hizi, ati hakuna mtu ako na umbaya anaweza wakaribia. Ama aje watu wangu? Anyway, watu wangu, this good morning, mimi nawapenda sana.
Na Walobot of guys, we continue subscribing, we continue viewing. Nawapenda sana, bye. We meet to the next video.